Moja ya kundi la vyakula muhimu sana katika mwili wako ni vitamini B. Tunapozungumzia vitamini B, tuna aina nyingi za vitamini B. Hili ni kundi la vitamini B ambalo lina subtype ndani yake, lina aina nyinginezo nyingi ndani yake. Mfano tuna B1, tuna B2, tuna B6, tuna B12, tuna B9 ambayo jina lingine ni folic acid na nyinginezo. Hili kundi la vitamini B ni kundi muhimu kwa sababu karibu kila vitamin hapa ina special kazi, ina kazi muhimu katika mwili wako. Kwenye hii video tutakuletea dalili ambazo zinaashiria kwamba una upungufu wa vitamini B bila kujali aina ya vitamini B. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaelezea, tunaweza kuwa tunagusia moja moja katika hizi subtype za hii vitamini B. Kwa hivyo somo letu ni dalili ambazo unahitaji, ukiziona basi ujue kabisa unahitaji vitamini B na sio kutumia dawa. Tuanze kama ifuatavyo. Kwanza, kukosa hamu ya chakula. Moja ya dalili ambazo zinaashiria kwamba una upungufu wa vitamini B ni kukosa hamu ya chakula. Kwa nini unakosa hamu ya chakula? Kwa sababu mwili wako hauhitaji chakula. Kwa nini mwili wako hauhitaji chakula, au kwa nini mwili wako unatafsiri kwamba hauhitaji chakula? Kwa sababu metabolism iko hovyo, metabolism ni dhaifu, kwa maana ya kwamba uchakatwaji wa vyakula mwilini, mfano sukari kubadilishwa kuwa nishati, haufanyiki vizuri. Ndio maana mwili wako unakupa taarifa kwamba hauhitaji chakula kwa sababu kuna chakula cha ziada mwilini. Kile chakula kilichopo mwilini hakifanyiwi mchakato, hakitumiki inavyotakiwa. Ndio maana mwili wako unatafsiri kwamba chakula kimejaa na hauhitaji chakula, lakini kimsingi ni kwamba unakuwa unahitaji chakula, ni vile tu kwa sababu metabolism yako iko hovyo, ndio maana mwili wako unadanganyika na kuamini kwamba hauhitaji chakula. Na moja kati ya sehemu ambayo inaweza ikawa na mushkeli ni kwenye hii vitamini B, kwa sababu vitamini B ndio vitamini mama ambayo inaratibu process nzima ya metabolism, uchakatwaji wa shughuli mbalimbali za mwili, hasa utengenezwaji wa nishati mwilini unaratibiwa sana na vitamini B. Isipokuwepo hii, basi unapata changamoto. Ndio maana ukienda dukani ukiambiwa nina tatizo la hamu ya kula, kwa mtaalamu wa afya walio wengi atapendekeza kwanza vitamini B, kwa maana ya kwamba kuboost metabolism, kilichopo mwilini kitumike kwanza, alafu mwili wako wenyewe utareact na kukupa kwamba bwana, sasa chakula hakuna, kwa hivyo tafuta chakula. Kitu kingine ni uchovu wa mwili. Uchovu wa mwili kwa sababu mwili unakosa nishati. Ukiona una uchovu muda wowote, maanake mwili wako umepungukiwa energy au nishati. Hii nishati inatoka kwenye sukari au vyakula vya wanga, inaweza ikatoka kwenye protini, inaweza ikatoka kwenye mafuta. Lakini as long as una uchovu, maana yake mwili wako una upungufu wa nishati bila kujali itatoka kwenye chanzo kipi. Na kwa nini kunakuwa na upungufu wa energy? Kwa sababu metabolism iko chini. Metabolism process ambayo inatakiwa izalishe nishati imedhoofu. Na imedhoofu kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na upungufu wa hii vitamini B. Si tu vitamini B, lakini pia kama kuna upungufu wa magnesium inaweza ikasababisha hii metabolism kuwa low. Kwa hiyo kama unapata uchovu, unakosa hamu ya chakula, vinakuja kwa wakati mmoja, basi ujue kabisa kuna changamoto. Kitu kingine ni maumivu ya mgongo. Vitamini B mbali ya kusaidia metabolism, inasaidia pia mawasiliano ya mfumo wa fahamu. Mfumo wa fahamu. Mfano vitamini B6 inahusika moja kwa moja na utengenezaji wa vitu vinaitwa neurotransmitter. Hizi ni dutu maalum kwa ajili ya kusaidia usafirishaji wa taarifa mbalimbali katika mwili wako. Kwa hiyo panapopata changamoto, usafirishwaji huu unaweza ukaghafirika na mwili wako ukaanza kusafirisha taarifa katika namna ambayo ni ya uongo na kusababishia changamoto kama hizi za maumivu ya mgongo. Lakini pia kuna tatizo la mikono, vidole na miguu kufa ganzi. Kama unapata hii changamoto, sababu kubwa namba moja ni upungufu wa vitamini B. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitamini B inahusika moja kwa moja kwenye utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Mfumo wa fahamu. Kwa hivyo kama tulivyoona mfano B6 inasaidia na utengenezaji wa hizi neurotransmitter, vitu ambavyo vinasaidia taarifa zisafiri katika mfumo wa fahamu. Vile vile vitamini B12 inasaidia kutengenezwa kwa kingo za nerve cell, seli ambazo zinahusika na usafirishaji wa taarifa. Kwa hiyo kama zile seli zinapata changamoto, maana yake unaweza ukapata hii shida ya miguu na mikono kufa ganzi, kuwaka moto. Lakini pia tuna vitamini B1. Vitamini B1 inasababisha au inasaidia utengenezwaji wa nishati kwenye nerve cell, seli ambazo zinasaidia kusafirishwa kwa taarifa. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya upungufu wa hizi vitamini, basi ujue kabisa mfumo wako wa nerves pia utaathirika moja kwa moja, hususan B6, B12 na B1. Vitamini muhimu sana hizi katika utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Dalili nyingine ni ngozi kukauka. Ni hii changamoto ya ngozi kukauka, kupauka na kuwa na manjano. Mfano tukianza na B12. B12, upungufu wa hii vitamini B12 unasababisha kitu kinaitwa megaloblast anemia, upungufu wa damu ambao unakuja kusababisha kitu kinaitwa manjano. Upungufu wa damu unasababishwa na nini? Kukiwa na upungufu wa B12, mwili wako unatengeneza red blood cells yenye umbo kubwa zaidi kuliko kawaida. Hii hali itasababisha hizi seli kuharibika kiurahisi zaidi na kupoteza uwezo wake wa kubeba oxygen. Kwa hiyo zinapoharibika au kuvunjika zinatengeneza kitu kinaitwa bilirubin. Hii kemikali ikirundikana kwenye damu inakusababishia mwili kubadilika rangi na kuwa wa njano. Lakini pia hii vitamini B6 pia inasaidia kuvunjwa vunjwa kwa protini fulani inaitwa tryptophan. Tryptophan. Hii protini isipovunjwa vunjwa inarundikana mwilini. Isipovunjwa vunjwa vizuri inasababisha kurundikana kwa hii inaitwa bilirubin. Hii ni kemikali ambayo inazalishwa kwenye nyongo. Kwa hiyo kama kuna kiwango kubwa cha hii protini ya tryptophan mwilini inakusababishia mrundikano wa bilirubin na mwili kubadilika kuwa wa njano na ngozi pia kuharibika. Yote haya yanasababishwa na upungufu wa vitamini B6. Kwa kama una upungufu wa hii vitamini B6 unasababisha hii kitu megaloblast anemia, lakini pia unasababisha tryptophan kutokufanyiwa mchakato katika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia ukiwa na upungufu wa vitamini B3 ama niacin unapata tatizo inaitwa pellagra. Ni tatizo ambalo linaathiri ngozi, lakini pia unaweza ukapata changamoto ya kuharisha, kupoteza kumbukumbu, lakini katika some cases pia ukapata tatizo la manjano. Kwa hivyo unaweza ukaona jinsi gani vitamini B ilivyo muhimu. Lakini pia maumivu ya misuli na mwili kuuma unapotembea, sababu tunasema mwili unauma kwa sababu ya kukosa nishati. Lakini pia maumivu ya misuli ni kutokana na mrundikano wa lactic acid. Vile vile maumivu ya misuli ni matokeo ya hitilafu katika mfumo wa nerves ambao tumeona unasababishwa na upungufu wa vitamini kama vile vitamini B6, B12 na B1. DALILI nyingine ambayo ukiona ni upungufu wa vitamini B ni michubuko na vidonda mdomoni. Kwa nini? Mfano vitamini B12 inasababisha kitu kinachoitwa aphthous stomatitis, ama kwa lugha rahisi ni vidonda mdomoni.
ambao vinakuwa vinaambatana na maumivu makali. Lakini pia kuna hii vitamini B6 ambayo inasaidia kutengenezwa kwa kingo za kinywa, kutengenezwa kwa utando au kiwambo cha kingo za kinywa kwa ujumla wake. Vile vile tuna vitamini B9 ama folic acid. Hii inasaidia au inaimarisha utengenezwaji wa seli za mdomoni. Kwa hiyo kama kuna upungufu wa hizi vitamini, mfano hizi vitamini tatu ambazo tumeziangalia ambazo zinahusika moja kwa moja na matatizo ya mdomoni, kingo za mwili, kingo za mfumo wa au kingo zinazozunguka au zilizounda mdomo kushindwa kutengenezwa kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia ukosefu wa vitamini B9 unasababisha seli za mdomoni kutokukua na kugawanyika katika kiwango ambacho kinatakiwa, maana kitaathiri ukuaji na muonekano wa seli za mdomoni, na hii inaweza ikakusababishia vidonda pamoja na michubuko kwenye mdomo wako. Vile vile miongoni mwa dalili za upungufu wa vitamini B ni kupoteza kumbukumbu. Hasa ukikosa vitamini B9 ama folic acid na hii vitamini B12 ama tunaita cobalamin. Hizi ni vitamini muhimu sana katika maendeleo na ukuaji wa ubongo kwa ujumla. Kwa kama unapata changamoto kwenye hizi vitamini, kunapokuwa na upungufu basi unajiweka kwenye hatari ya kupata hizi changamoto za kumbukumbu. Na hii ni moja kati ya sababu kwa nini mama mjamzito asipotumia sana hizi folic acid anaweza akapata mtoto hata mwenye matatizo ya akili, kwa sababu folic acid inahusika moja kwa moja kwenye utengenezwaji wa mfumo wa fahamu ikiwemo ubongo. Kwa sababu vitamini B inaathiri mfumo wa fahamu na ubongo, basi ni rahisi sana kupata hii tatizo la kuwa confused. Muda mwingi unakuwa kama umechanganyikiwa, hauelewi, una lose network. Basi ukiona hii hali, basi ujue kabisa yawezekana vitamini zimeshoti, na hasa vitamini B12 na vitamini B9 ama folic acid. Kwa hiyo chukua tahadhari na uchukue hatua mapema. Dalili nyingine ni upungufu wa damu. Kama una hizi dalili ambazo tumezisema 4, 5, 6 na kuendelea, pamoja na hii issue ya upungufu wa damu, yawezekana kabisa tatizo lako wewe ni upungufu wa vitamini B, hususan vitamini B6, lakini tuna B12. Kumbuka tulizungumzia kinaitwa megaloblastic anemia, upungufu wa damu ambao unatokana na ukuaji kupita kiasi wa zile red blood cell na kusababisha hizi red blood cell kupasuka na kuharibika. Moja kati ya vitu vitatokea ni kwamba kutakuwa na upungufu wa hizi red blood cell, vile vile kutakuwa na tatizo la manjano. Kwa hivyo upungufu wa damu ni kitu ambacho ukitegemee, hususa kama una upungufu wa vitamini B12 ama cobalamin. Lakini pia ukitazama mwanga unakuwa unaumia, unapata maumivu unapokuwa unatazama mwanga. Na sababu kubwa ya hii changamoto ni upungufu wa madini, upungufu wa vitamini B2, upungufu wa vitamini B2 ama jina lingine tunaita riboflavin. Vitamini hii inahusika moja kwa moja kwenye utengenezwaji wa ngozi vile vile na macho. Kwa hiyo kama kunakuwa na changamoto hapa, basi utengenezwaji wa hizi, mchango wa vitamini B ni mkubwa kwenye utengenezwaji wa seli mbalimbali za macho na afya ya macho kwa ujumla pamoja na ngozi kwa ujumla. Kwa hivyo kama utakuwa una changamoto ya upungufu wa hivi vitamini B2 ama riboflavin, basi utegemee kabisa changamoto kama hizi zinaweza zikakutokea. Kwa hiyo unapoziona uchukue tahadhari. Kwa hiyo kama ambavyo tumeelezea, tumezungumzia matatizo ya mwanga au light sensitivity, tunazungumzia anemia, upungufu wa damu, tumezungumzia kuwa confused muda mwingi, kupoteza kumbukumbu, michubuko na vidonda mdomoni, lakini maumivu ya misuli na mwili unauma unapotembea, ngozi kukauka, kupauka pamoja na kuwa na manjano, mikono, vidole na miguu kufa ganzi, maumivu ya mgongo, uchovu wa mwili na kukosa hamu ya chakula. Vyote hivi vinaweza vikakutokea ikiwa una upungufu wa moja kati ya vitamini muhimu zaidi mwilini, vitamini B.
Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.